Moja kwa moja ni kutoka katika viwanja hivi vya tennis ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti. Kwa mara ya kwanza mabingwa na magwiji wa mchezo wa tennis duniani watakipiga hapa Desemba 5, 2023.
Hivi ninavyoongea na wewe tuko maandalizi ya mwisho kabisa. Yaani hapa tunaongelea asilimia 90 ya kumaliza.
Naona okay.
Yaani hapa kilichobaki ni final touch wazungu wanasema.
Okay.
Yaani zile hatua za mwisho kuondoa, kurekebisha vile vitu kwa sababu vidogo dogo. Lakini kazi kubwa imeshakamilika kama unavyoona, watu wanaenda, wageni wanaendelea kucheza. Kwa hiyo tupo vizuri kwa ajili ya kupokea huu ugeni wa kesho.
It's so beautiful here. Who wouldn't want to play tennis here? For me, playing tennis is something I enjoy. A safari is a dream. Beating John McEnroe is probably a bigger dream. Serengeti, Tanzania, unforgettable.
It is very inspiring. It is really, really fun. It's not so much about the tennis quality. It is amazing to be around the animals and this wonderful vistas that you see everywhere. And it is something I will never forget in my lifetime.
Ni magwiji na mabingwa wa mchezo huu wa tenisi duniani kutoka taifa la Marekani wakiendelea na kupasha joto misuli yao, maandalizi ya mechi yao ya kesho Desemba 5 mwaka 2023, ikiweka historia kwa mara ya kwanza magwiji na mabingwa hawa kukipiga katika mchezo huu wa tenisi katikati hifadhi ya taifa Serengeti.
Well, you want to come to Tanzania for the animals and the wonderful people and the great, great environment here. The tennis is a bonus. If you can get this tennis experience, it's once in a lifetime. Come on out, join us.
It's surreal. It's like it's been such a treat to be able to like hit a ball, but then you look around and you go, "Oh, where am I?"
If you have one stop to make in Africa, Tanzania is the place to be. And you come for the animals and you stay for the tennis.
Thank you very much for your time.
All right.
Please enjoy.
Here with Insider Expeditions and this fantastic effort to grow the game of tennis in Tanzania and to grow the hope of the youth also because of providing more opportunities. And we are excited to be part of this beautiful country. We're having a great time, and I think this is going to provide a lot of energy as well as some real financial resources. It's through the McEnroes, John and Patrick McEnroe, that a lot of this has been possible, but there have been many partners involved.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.